Na mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, leo tunaye Mwani mwana wa Sakani, lakini tutakwenda kupiga naye stori mbalimbali ili tuweze kuyajua masuala yanayoendelea katika jamii zetu, lakini haswa katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla hatujaanza mbali, nipende tu kwamba niwaambie Mwani ana habari njema sana kutoka kule Kizimkazi, ambapo kulifanyika tamasha kubwa sana la Mheshimiwa Rais. Mambo mengi sana waliofika wamejifunza, lakini hata na wewe ambao hujafika pale tunatamani tuyajue kupitia yeye. Naam, ndugu yangu Mwani, natamani sasa uwaambie Watanzania na wanajamii wote ambao wanakutazama kwamba safari hii umejifundisha nini haswa katika chama pamoja na Mheshimiwa Rais.
Yaani mimi nashukuru kwanza ndugu watangazaji kwa kunipa fursa hii ya kuweza kujielezea.
Ndio.
Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwanza muwe na afya njema na shughuli zenu zisiwe na miyumbo miyumbo. Mimi naamini mtapokuwa salama nyinyi, basi hata na mimi nitaendelea kuwa salama.
Ndio. Ndio.
Nataka niwafahamishe Watanzania. Unajua katika maisha watu wanapokuwa wanaishi, anaweza akawa kiongozi lakini uongozi wake usiujue ubinadamu wake upo vipi.
Ndio. Ndio.
Ila unaweza ukaona tu cover ya kuonekana yule ni binadamu na yule anahitaji kusaidia watu.
Ndio.
Lakini yupo mtu wa design ile, lakini kuna mtu mwingine ana ubinadamu ule lile ambao huwezi kumkwepa hata inakuwa vipi.
Ndio. Ndio.
Mfano hai, mama ameweka sherehe kule ya Kizimkazi. Ile sherehe ilikuwa babu kubwa ambayo hata mimi mwenyewe sikuweza kutegemea. Na vitu vilivyofanyika kule ambaye kwa mtu aliyekuwa amekwenda kama hajajenga upendo kwa mama, basi huyo mtu hajitambui.
Ndio. Ndio.
Tena hajitambui kabisa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Aliyofanya kule hakuyafanya kwa ajili ya kuonyesha watu ukatili. Aliyafanya watu kwa ajili ya kuonyesha tuwe na upendo, tupendane, tutambuane na tujue maana uongozi ni njia tu ya kupita.
Ndio.
Mtu yote anaweza akawa kiongozi, ila ubinadamu ndio kitu sahihi kwa binadamu kumtendea binadamu mwenzie. Mfano hai kama Mchengerwa hivi kachukua mkoa wa Pwani viongozi wote wa CCM kuwapeleka kule kwa gharama zake na kuwakodia zile hoteli za, yani zile hoteli kubwa ambazo za thamani.
Ndio. Ndio.
Yani sasa mimi nataka nikwambie mfano mimi nilokwenda, chumba nilicholala thamani yake ni 200,000
Peke yako.
peke yangu, na chakula nilichokula, yani ile chakula cha asubuhi nimepiga mahesabu maksimamu ya chini, yani nimetumia mimi shilingi 30,000.
Ndio. Ndio.
Chakula cha mchana shilingi 50,000. Chakula cha usiku, yani nimesema mahesabu ya chini ile shilingi 70,000. Sasa hebu niangalie, nimekula 150,000 kwa siku, kwa siku zote nilizokaa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 ninavyokuja huku. Hivi katumia shilingi ngapi? Na sio mimi,
Ndio.
watu wa Pwani wote, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilienda kama msanii. Sasa kuna wengine walienda kama viongozi, nao tulikula sambamba bila kufanya ubaguzi wa aina yoyote. Hivi kweli leo unaweza ukambezee Mchengerwa?
Si kweli.
Hivi leo unaweza ukashindwa kumthamini Mchengerwa?
Si kweli.
Pia nilikuwa nataka kutoa angalizo kwa Warufiji. Warufiji tusigeuke, Warufiji tusibadilike, Warufiji tuonyeshe upendo wa kweli.
Ndio.
Warufiji tumuone kwamba Mchengerwa anatuthamini na anatusaminisha.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii sio mara ya kwanza na hii sio mara ya pili Mchengerwa haya anayafanya, na Mchengerwa anao uwezo wa kuchukua familia yake tu na akaenda nayo akafanya nayo show kama ile, na wakarudi na mtu asimuulize kitu chochote, kwa sababu ile shughuli imeandaliwa ambao watu ambao wanatakiwa waende, kuna utaratibu maalum ambao kufanyaje kupelekwa. Lakini yeye kwa upendo wake na kwa moyo wake wa dhati ndio uliosababisha mpaka hali ile imetokea.
Ndio. Ndio.
Hivi leo tunapomdharau Mchengerwa tunaonyesha picha gani?
Sio jambo haliwezekani. Na tukianza katika masuala, maana wewe ulifika pale kama msanii, na imani wasanii walikuwa wengi, wasanii wakubwa. Tulimuona pale nani, Harmonize alikuwa hapo, King Kiba na wasanii wengine mbalimbali, akina Dija Kopa, akina yani ni wasanii wa taarabu na wasanii wa singeli na maeneo tofauti tofauti. Je, wewe kupanda pale kunana na wasanii wakubwa lakini kuperform shughuli ya rais, kama wewe mwana wa Sakani, mtoto wa Kirufiji Mdengereko, ulijisikiaje? Na hata sasa hivi ambaye anayekutazama yupo nyuma yako wewe, unamshauri nini katika jambo kama hilo ambalo lilikutokea kule Kizimkazi?
Unajua, nataka nikwambie kitu katika maisha yangu ya sanaa.
Ndio. Ndio.
Nimeanza siku nyingi sana.
Ndio.
Nimeanza sanaa toka 95.
Ndio.
Mimi nafanya kazi ya sanaa. Sikuwahi kusaminishwa kama thamani kubwa niliyoipata hii.
Ndio.
Na Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Mchengerwa.
Mchengerwa.
Kwa sababu mimi naamini bila Mchengerwa kuniambia twende huku, thamani ile mimi nisingeipata.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi najivunia kwamba sasa alama ya kuonekana napoelekea naiona. Na naona kabisa njia ya ushindi wangu wa sanaa unaonekana.
Ndio. Ndio.
Hii sasa inaonekana kwamba da, huyu ndugu yangu Mandonga mimi kanifungulia njia. Kwa sababu inaonekana wazee kumbe nao tunayo nafasi, hata uzeeni tunaweza kufanikiwa. Kama mwenzangu alifanikiwa kwa kupitia ngumi, akipigwa anaonekana kapiga, na akipiga kapiga kweli. Basi hata mimi niimbe nisiimbe, nimeimba na nimefurahiwa.
Ndio, ndio. Na je, hii haikuingii ugumu sana watu ambao unachokiimba lugha yako labda hawaielewi wewe unapoona wewe mwenyewe?
Haiwezi kuwa ugumu kwa sababu hii lugha ukiangalia sio ngeni kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Wapo watu wengine wanaoimba nyimbo za Kilugha.
Ndio.
Asilimia sisi Warufiji wengi tulikuwa tunajifanya Kilugha tu, taki watu wakijue kama sisi tunakijua. Na wengi wanajifanya wanaona kwamba nikiongea Kindengereko mimi nitaonekana mshamba.
Ndio.
Unaona? Kumbe tulikuwa tunauacha ukacha wetu ule original.
Ndio. Ndio.
Mdengereko halisia anatakiwa aongee Kindengereko popote. Kwanza Kindengereko chetu si kitamu popote unapoongea na kila mtu anakipenda.
Ndio.
Hivi leo nitapokosa kutangaza Kindengereko changu, hivi ananitangazia nani?
Ndio.
Sasa mimi nimeona niwe alama ya kwanza kutangaza Kindengereko na watu wakijua Kindengereko.
Ndio. Ndio.
Na tena naruhusu kwa yoyote ambaye ataona mule haelewi, basi anipigie simu muda wote, nitamuelekeza ajue nimeimba nikiwa namaanisha kitu gani.
Ndio. Ndio.
Lengo la mimi watoto tuliokuwa nao wakuwe kwenye mazingira ya kukijua Kindengereko, sio tukidharau Kindengereko.
Ndio.
Kwanza ukiangalia hata huko juu serikalini, watu waliokuwa na vyeo vikubwa na vya thamani ni Wandengereko, ni Warufiji, ni watu wa pwani.
Ndio. Ndio.
Hivi tusipothaminisha upwani wetu, hivi tunatengeneza picha gani?
Safi kabisa. Sawa, tukija katika eneo ambao mlipokuwa kule Kizimkazi, tunaona sehemu nyingi ambao za kihistoria ya chama lakini ya kimuungano wetu Kizanzibari ni sehemu tofauti tofauti. Ni sehemu gani ambao unaweza kutuambia kwamba mlitembelea, lakini na kipi ambacho mlichoambiwa kupitia hayo maeneo labda ya kihistoria kule Zanzibar mlipokuwa katika safari hiyo?
Kwanza tulienda kwa mama mwenyewe, rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, Dr.
Ndio.
Samia.
Ndio.
Tulienda nyumbani kwake kwa ajili ya kumtembelea na kumsalimu na tukaongea naye.
Ndio.
Tulivyotoka hapo tukaenda kwenye ofisi ya chama kuu pale Zanzibar, ambako tukaenda hadi kwenye ile ofisi ambayo alipopigiwa risasi na mpaka zile tundu pale ambazo zilikuwa zimeingizwa kwa risasi zilizompiga marehemu Mzee Karume tumeziona.
Ndio. Ndio.
Tulifika hadi kule kwenye kaburi lake, tulienda kukagua tukaliona, na tulienda kuna msikiti mmoja unaitwa Msikiti Mkongwe.
Ndio. Ndio.
Tulienda kukagua tukaona kisima kimoja cha ajabu ambacho hicho kisima ese ni historia moja.
Ndio.
Kwa kusema ukweli, tuliokwenda kule tumepata historia ambayo hatukutegemea na tumefunguka, afu tumefahamu pia kwamba maana ya CCM ni nini. Unajua watu wengi walikuwa wanajua CCM ni kama kikundi fulani ambacho cha kutaka kuleta ubagaila ili kuwaletea ujanja watu.
Ndio.
Mimi nawaambia Watanzania, CCM ni chombo muhimu sana ambacho kinatakiwa tukikumbatie na tukienzi kwa moyo wote, kwa sababu mimi nikiangalia hakuna ambalo lilokuwa tofauti na mwelengo wa kuweza kuokoa Watanzania kwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Kama utang'ang'ania sehemu nyingine ni udhaifu tu wa roho na mamlaka tu ya kuhitaji madaraka makubwa makubwa pasipokuwa na misingi iliyokuwa iko sahihi.
Ndio.
Lakini mimi naamini kabisa Chama cha Mapinduzi ndio kinachoweza kutupeleka sisi sehemu iliyokuwa bora na salama. Na tena kama tutamwacha Mama Samia, basi fahamuni kwamba sisi wote sawa sana kuacha mama zetu wazazi majumbani na hatuwathamini na hatuwajali, kwa sababu mpaka sasa mama anatosha.
Ndio. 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 Sawa, katika jambo hili tunaamini ni manufaa ama ni tunda la muungano. Leo sasa hivi mtu ukimsikia analeta story kuhusiana na muungano, kwa sababu Mchengerwa asingekuwa na uwezo wa nguvu kukunyanyueni nyinyi usalama wenu, maisha yenu na kuhakikisheni mtaenda na mtarudi katika amani na furaha, isingekuwepo. Sasa hivi mtu akiwa anazungumzia kuponda muungano, wewe mtu kama huyu unamshauri nini na unamfikiria mtu huyo wa aina gani?
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna viongozi wengine mimi mpaka sasa hivi nakuaga siwaelewi, afu siwatambui, afu hawajui huruma wa mama.
Ndio.
Unajua kuna watu hapa mama anachukua urais, kuna watu walifanya vitu vya ajabu sana na walifikia hadi kuwekwa ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mama alipokuja kuangalia lile, na watu walitarajia mama akija atakuwa na spidi ile ile kama ya marehemu, ili afanye vile vile kama alivyofanya.
Ndio. Ndio.
Lakini mama kaja na logo nyingine, yani kaja tofauti ambayo hata watu walikuwa wanategemea Tofauti kabisa.
Ndio.
Yaani mimi naamini kwamba mama kweli ni mama, na mtu ukiambia huyu ni mama, amini kweli ni mama, na ukiambia huyu ni mtoto wa kike, basi msamini ni mama ambaye anaweza kufanya ya huruma ya kiubinadamu ambayo ya kike.
Ndio.
Mfano mama, yani mimi nashindwa nizungumze kitu gani ambacho kilichokopo, ambacho sijui niongee kitu gani mpaka watu watanielewa, kwa sababu mbona mama anaonyesha upendo uliokopo sahihi, alafu mbona mama aonyeshe unyanyapaaji kwa mtu yoyote?
Ndio. Ndio.
Vyama vilikuwa tofauti tofauti, mbona katurudisha kwenye njia wote tukae tusimulie kitu kilichokuwepo sahihi, na vitu vingi ambavyo ulivyokuwa unavihitaji mbona mama kavilizia, hakuna kitu alichokuwa amekikataa.
Ndio.
Sasa wapi tunapoonekana sisi tuko tofauti hivi? Nafikia mtu anakuja kumuona hadi mama anataka kuuza bandari. Hivi mama ana uwezo gani yeye wa kuuza bandari, na wakati bandari ipo kwenye misingi ya kisheria na utaratibu na katiba yetu ya Tanzania? Hivi mtu anaweza kwenda tofauti?
Ndio.
Kwa nini sasa inafikia hivyo? Mimi nilikuwa nataka kusema mtu yoyote anayembezei mama, hebu tumweke kwenye kundi la mkono wa kushoto na tumuone hayuko sahihi, na saa zingine amepotezewa na ana mapungufu ya akili, kwa sababu mtu aliyekuwa sahihi hawezi akamuongelea mama vibaya kwa vitu alivyokuwa amevifanya ambavyo ni vya msingi, ambavyo mpaka sasa sisi tunajigamba na tunajidai kwamba Tanzania yetu iko salama.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa sielewi hao watu wengine walikuwa wanahitaji kitu gani.
Safi kabisa. Sasa turudi katika Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Tumeona alikuwa ngazi ya maliasili na utalii, lakini alikuwa kwenye sanaa, kipindi kile alikuwa kwenye utumishi, na sasa Mheshimiwa Rais amemchukua na kumweka katika TAMISEMI. Sasa waziri wa nchi na TAMISEMI. Wewe maoni yako yapi kwa Tanzania, kwa sababu mbunge uliyekuwa naye ndio huyo ambao Mheshimiwa Rais sasa amemwamini ngazi nne, na hata yeye mwenyewe alizungumza katika watu ambao aliwaamini na kasi yake mzuri katika utendaji wake wa kazi, na hata yule Angela anaingia katika sanaa sasa hivi alimwambia kama atafuata protocol za Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa basi utalii utakwenda kuwa vizuri zaidi na zaidi. Wewe maoni yako ni yapi kwa Watanzania juu ya kumuunga mkono, lakini umeona nini wewe kwa kama mtu wako ama mbunge wako Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa katika hii Tanzania, wapi anaipeleka, kwa sababu yeye sasa ndo waziri wa nchi pamoja na TAMISEMI?
Unajua mimi nashindwa kuongea sana kwa Mheshimiwa Mchengerwa kwa sababu gani? Unajua ujamaa mimi sielewi sijui mtu wa design gani, kwa sababu Mchengerwa wakati alipokuja Rufiji kwa mara ya kwanza, alipoanza kuzungumza nia yake ya kuhitaji ubunge, watu wengi walimchukulia kama mtu anakuja kutaka kuiuza Rufiji, na watu wengi waliona kama anataka kuleta uuni Rufiji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, I say yale kelele tulizokuwa tunazipiga na kuwaaminisha kwamba Mchengerwa yuko sahihi, I say Mungu ni mkubwa sana.
Ndio.
Yaani ule mtu ni wa ajabu. Kwanza Rufiji sio Rufiji ile.
Kweli kabisa.
Mambo anayoyafanya Rufiji na Rufiji ya zamani tofauti. Na kwanza mimi nataka kusema kitu kimoja kabla sijamaliza maongezi yangu, naweza nikajisahau. Yoyote atakayembezei Mchengerwa kwa Rufiji, afu mimi namsikia, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kushtakiwa. Yaani nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kushtakiwa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Siku hizi tusifate asili ya zamani. Mtu unamsifia akifa. Sekta anazopewa aonyeshe Urufiji, anaonyesha Utanzania, na kazi anazozifanya anasaidia Watanzania wote, na hakuna sekta anayopelekwa ambayo watu wakamkataa na wakamuona yeye yuko tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo ikionekana mtu anambezei Mchengerwa na anamuona yeye yuko tofauti, mimi naona kwamba huyo mtu sijui atakuwa na matatizo ya aina gani. Mfano hai, hebu angalia kule maliasili kulikuwa na madonda ambayo huwezi kutegemea. Hebu angalia Mrufiji yule Mdengereko alivyoaminisha kabila letu la Kindengereko kwamba tukikabidhiwa nafasi sisi tunafaa. Hebu angalia mambo aliyoyafanya.
Ndio.
Na mama sio mpaka anampeleka kule, yani anampeleka kutokana na kazi anazozifanya ziko sahihi na zinakwenda salama. Na ndio maana yeye inakuwa kama mfano.
Ndio.
Kuna neno alimwambia, akamwambia mimi sikupi kwa ajili ya upendeleo au sikupi nafasi na kurusharusha kwa ajili ya kuonekana saa zingine wewe una matatizo fulani. Hapana, kila ninakokupeleka unafanya kazi iliyokuwa sahihi, na ndio maana naona ufungue njia hii mpaka mwisho.
Ndio.
Mimi Mzee Majaliwa ni rafiki yangu sana toka akiwa Rufiji hapa mkuu wa wilaya, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo, kama kweli tuna muda maalum ambaye anastaafu mwenyewe kwa kulizia, basi pale ilipaswa akae Mchengerwa ndo awe waziri mkuu.
Ndio. Ndio. Mchengerwa.
Mtu mwingine hawezi pale kwa pamiliki. Mimi naamini aanze kukaa yeye, Alafu ndo wengine awaambie wafuate nyayo hii na tunatakiwa tuende. Mfano hai, sekta zote alizoziacha waziri waliowekwa wanafanya kama Mchengerwa mwenyewe alivyofanya. Sasa huyu si ndio kiongozi bora? Hivi leo mtu atakayembezei Mchengerwa anajiweka kwenye kundi gani?
Ndio.
Mimi nilikuwa na wasii wa Tanzania, tumuombee Mungu Mchengerwa, tumpende Mchengerwa na tuwe naye pamoja na tujaribu kumshauri kwa lolote, kwa sababu yeye ukimpigia simu muda wote anapokea.
Ndio.
Kwa hebu tujaribu kuwa naye sambamba ili tupate kumuokoa ndugu yetu.
Safi kabisa. Ni kushukuru sana kwa majibu mazuri, lakini na mengi sana tumezungumza. Sasa twende kuwafunda madiwani wa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, kwa sababu wao ndio wanaipokea zile mikakati, miradi mbalimbali iweze kuwatengeneza kwa wananchi, kwa sababu tuna imani diwani wake ambao akilegea katika eneo fulani anao uwezo wa kuwagawa watu katika ile kata, lakini tukakosa kula za rais, kula za Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, lakini tunaweza tukakipoteza chama katika lile eneo. Hebu jaribu kuongea sasa na wao madiwani ambao sasa wa Rufiji na madiwani wa Tanzania mzima, ili nini kupitia sasa wajipange, lakini nini mwelekeo wako unauona wakilishika hili Rufiji na Tanzania mzima itakuwa nzuri zaidi.
Mimi naamini madiwani wote wa mkoa wa Pwani waliitwa wote na tulienda Kizimkazi, na kuna maneno ambao walikaa wamegewa na wameelekezwa, na naamini waliunga mkono na wako sambamba katika kutengeneza mazingira ya kuiweka salama Chama cha Mapinduzi Rufiji, lakini pia Tanzania, Chama cha Mapinduzi.
Ndio. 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 Ndio.
Jamani, mama anayoyafanya yanatosha na yanafaa.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine wa kutuongelea zaidi ya sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuliokopo humu mijini. Sasa nilikuwa naomba madiwani, katika vitu ambavyo mnakabidhiwa vya kuvitendea kazi jamii zenu, naomba zifanyeni kazi kimadhubuti ili kipindi cha uchaguzi tusipate watu pa kuongelea tukaonekana sisi hatuna la kuongelea, kwa sababu mama anayoyafanya hakuna sababu ya siku kukosa kula. Mama anayoyafanya hakuna sababu ya kuonekana uchaguzi wetu unasuasua.
Ndio.
Mama anayoyafanya hakuna haja ya kuonekana tena sisi tunayumba kwenye uchaguzi. Sasa nilichokuwa nakiomba, hebu tujaribu kumsikiliza mama kiumadhubuti na vitu alivyotuambia tuvifanye, basi twende.
Ndio.
Kwanza nashukuru wa madiwani wangu wa Rufiji, fursa zote walizopewa wamezitengeneza, mahospitali wameyasimamia, mashule wamesimamia, haya yale nini, barabara, madaraja, yani kule Sigo umeme, kila kitu kimekwenda sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Rufiji madiwani wangu mimi nawakubali, sijui nini mbele kitachotokea, lakini mimi naamini hakuna diwani hata mmoja ambaye anaweza kuanguka, kwa sababu nikiangalia mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Bwana Kaswakala, mimi naamini yuko sawa, pamoja na katibu wetu wa chama Mcheju, naamini wako sawa na wanawasimamia vizuri madiwani wao na viongozi wao wa Chama cha Mapinduzi wote kwenye vijiji mpaka vitongoji, na ndio maana unakuta mpaka leo husikii kelele ya mtu mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Na hata hivyo nimesikia kwa jicho sikio la pembeni kwamba wapinzani wote wa Rufiji wamesema kwamba wao wananyosha mikono kwa kipindi hiki chote cha mama mpaka atapomaliza, wanataka kuangalia spidi ile inaweza ikawaokoa ili na wao waishi salama zaidi.
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Kwa kumalizia, naomba tu utoe ushauri wako kwa Watanzania juu ya watu ambao wanaobeze bandari, kwa sababu mama tunaona analolifanya leo ni manufaa ya kesho na kesho kutwa, lakini wapo watu ambao kwa ufinyu wa kufikiria hawawezi kuona. Ushauri wako sasa kwa wale ambao bado hawajaona kwenye akili yao au hawajapata kuelewa nini maana ya mama kuwekeza kwenye bandari yetu.
Unajua mimi kinachoniumiza kitu gani? Anayepiga kelele kuhusu bandari hata siku moja hajawahi kusafirisha gari pale bandarini na hajawahi kupitisha hata pikipiki.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye utamkuta huku mtaani anapiga kelele kwa sababu anapoona kwenye mitandao mtu anaongea ile anaongea ile, lakini anayeongea ana defense gani au anaongea na ushahidi gani ambao kueleza kuonesha pale bandari inauzwa?
Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja kinakuja, wanataka kuleta Uzanzibari na Uzanzibara, na wakati Nyerere alishakataa hii hali ya kuonyesha Uzanzibari na Uzanzibara. Kwa sababu mimi mfano hai nimekwenda wapi?
Kizimkazi.
Kizimkazi. Katika Kizimkazi sikumsikia Mzanzibari hata mmoja anabezei muungano wa Tanzania. Sasa kwa nini sisi huku tuonekane tunaubezei muungano wa Tanzania na wakati wao ndio walitakiwa wapige kelele hiyo?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja sisi hatuna upendo wa kweli kuona kwamba mama anafaa kuwa rais.
Ndio.
Yaani tunapenda marais wawe wanaume na wakiamua hata maamuzi ya kikatili wao wanaona safi kuliko huyu anayetutendea aliyokuwa sahihi, na mpaka sisi tunaona riski sasa tunaiona wao wapendezee. Nilikuwa na washauri wa Tanzania, bandari ipo mikono salama.
Ndio.
Bandari haina matatizo ya aina yoyote.
Ndio.
Bandari haiuzwi. Bandari ipo kwenye mazingira ambayo kutaka kuoboresha. Kuna mang'eng'ena pale bandarini ambao wanaingiza pesa bila kuingia serikalini, ambao mpaka sasa na sisi tunashindwa kujua mapato yetu yanapatikana wapi.
Ndio.
Sasa tutapokuwa tunasema kwamba bandari inauzwa, haya inauzwa shilingi ngapi? Na kama inauzwa, sisi wa Tanzania tumeambiwa tutapewa shilingi ngapi ngapi, ili sisi tujue kwamba bandari inauzwa. Mpaka nyinyi mnakili na mnakaa kwenye mitandao kusema inauzwa.
Ndio.
Watanzania tuamke. Mama anafaa na mama anatoshwa.
Ndio.
Siku zote asilimia sisi tumelelewa na mama na huruma wa mama tunaujua.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu ambao mabagaila wanataka kuleta kashfa zingine tofauti ili mama aonekane yuko sawa. Naomba tuungamane, tumtetee mama, tuiweke salama bandari yetu.
Ndio.
Mama mwache bandari aweke wawekezaji, kwa sababu atapoweka wawekezaji sisi ndio tutakuwa salama kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Mtu asikuongopee eti bandari ikiwekwa pale kuna uhaini utakuja, sijui bandari itapinduliwa, nchi yetu inaweza ikatekwa. Huo ni uongo. Nchi yetu ina ulinzi uliokuwa madhubuti. Kuna maeneo kibao ambayo sisi tumeweka wadhamini, au ina maana huko kote kunatekwa? Sasa mpaka leo tuone leo bandari yetu inataka kutekwa.
Ndio.
Huu ni uongo na unafiki ambao usio zuilika. Nilikuwa naomba wananchi niungeni mkono na nawaunga mkono katika hili swala la bandari ya mama ili kazi iendelee.
Ndio. Safi kabisa. Nikusihi subscribe, like, share pamoja na kucomment, lakini yako mambo mengi tutakutana naye hapa Mwani Mwanasakani katika vipindi vingine tuweze kujadiliana mengi zaidi yanayoendelea katika Tanzania yetu, lakini Kirufiji pamoja na kuyajua yale ambayo usiyojua kupitia katika kazi zake. Mimi ni kushukuru kwa muda wako, lakini nimshukuru mheshimiwa wetu katika director, lakini nikuambie tu neno lolote la shukrani lililotaka uliachie, tumalizie katika hichi kipindi chetu cha Ikwiriri Center. Neno lolote bwana.
Mimi hakuna neno lingine ila nataka kuambia ndugu zangu, mimi ni msanii wa hip hop, singeli pamoja na R&B.
Ndio.
Natumia kindengereko. Naomba ndugu zangu mnisupport, washabiki wangu, ili na mimi nifikie katika lengo lilokuwa sahihi.
Ndio.
Najua nimechelewa sana huku nifikia kwenye umri huu, lakini umri huu ndo wa kufanya kweli. Na nyinune na mwanine ele liteba nisengike ne kugonza bandu benge ne bana bani bweni nkanwa katisululu mwalongo bango mwenga kumbwani.
Ndio. Ndio.
Ai. Oja.
Safi kabisa. Subscribe, like, share pamoja na kucomment. Nyuma kamera alikuwa Bobo Talent na mimi GGGG Ikwiriri Center. Subscribe, like, share pamoja na kucomment. Lakini pongezi sana kwa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa kwa kutusaidia, lakini kwa kupata imani kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwaambie kwa wale ambao bado hujasubscribe, huja like, huja share katika Ikwiriri Center, uweze kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Lakini tutakwenda kutembelea miradi mbalimbali ili na wewe uweze kuyaona, kwa sababu kuna watu wengine bado na beza wajui yale ambayo yanayoendelea. Nikwambie usilale wala usipate kuongea, isipokuwa kaa na sisi uweze kuyaona mengi. Bye bye.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.